Unyanyasaji wa kijinsia ni tatizo linalorudisha nyuma utendaji kazi na maendeleo ya tasnia ya habari. Ili kupambana na tatizo hilo, taasisi ya Women in News kwa kushirikiana na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mahusiano kwa Umma SJMC wametoa mafunzo kwa wanafunzi wanaoshiriki kwenye vyombo vya habari Mlimani pamoja na wafanyakazi kuhusu usalama mitandaoni na unyanyasaji wa kijinsia. Joyce Shebe, mhariri mkuu kutoka Clouds na mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania, ambaye pia ni moja ya wakufunzi kwenye mafunzo haya, anaeleza.
Mimi naitwa Joyce Shebe, ni mhariri wa Clouds Media Group na pia ni mwenyekiti wa chama cha wanahabari wanawake Tanzania TAMWA. Hii semina ya leo ni fursa ambayo imetoka One Infra ambao wana programu ya Women in News ambayo imekuwa ikitufikia wanahabari wanawake ambao tuko kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo miongoni mwa wanahabari ambao wamebahatika kupata mafunzo katika ngazi mbalimbali ni pamoja na mimi, na leo hii nimepata nafasi ya kuja na mimi kuwa mwalimu, nimekuwa trainer kwa wanafunzi niseme, lakini pia kwa junior journalist ambao wanafanya kazi hapa Mlimani Media. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni fahari, ni fursa ambayo na mimi pia nimejifunza kutoka kwa wanafunzi, kwa sababu tulikuwa tuki interact kwa kuulizana maswali na kushare experience. Tulikuwa tunajaribu kuangalia ni kwa namna gani online harassment ambavyo inatuweka sisi wanahabari kwenye eneo hatarishi na namna gani tufanye ili tuweze kujiepusha na vitendo hivyo, kwa sababu mwisho wa siku tunataka kuona mwanahabari bora akifanya majukumu yake kwa misingi ya kitaaluma, lakini pia akilindwa na hizi changamoto za matumizi ya fursa za kimtandao.
Aidha, Chelu Matuzia ambaye ni mtangazaji kutoka shirika la habari Tanzania TBC anazungumzia mafunzo haya namna ambavyo yanafanyika na kutoa wito kwa waandishi wa habari kuwa makini na matumizi ya mitandao.
Vitu vikubwa ambavyo tulikuwa tumevilenga mbali ya digital safety, mbali ya online harassment na sexual harassment, ni wafanyakazi wa hapa pamoja na wanafunzi waweze kuwa na uelewa mpana wa matumizi sahihi ya kimtandao, lakini kufahamu ni mambo gani ambayo yakiwapata watambue kwamba huu ni unyanyasaji wa kingono kwa njia ya mtandao, na yapi pia yakiwapata wajue huu ni unyanyasaji wa kingono sio kwa njia ya mtandao. Mimi wito wangu ni kuambia waandishi wa habari tuwe makini na matumizi ya mtandao, tusiwe tunapenda kufungua kila application inayokuja mbele yetu. Tusiwe tunapenda kuingia katika website mbalimbali, lakini tutafute namna bora ya kutunza vitendea kazi vyetu ili visije vikavamiwa au vikaingiwa na virusi mbalimbali ambavyo vingine vinatumwa kwa kukusudia, lakini vingine tunaweza tukavipata kwa kushare na watu wengine.
Nao wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mahusiano kwa Umma wanaeleza namna wanavyonufaika na mafunzo hayo.
Kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kuanzia kwenye mambo ya digital safety ambapo tumefundishwa mambo ya usalama kwenye mtandao, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza ikiwemo swala la unyanyasaji wa kijinsia pamoja na unyanyasaji wa kimtandao. Kuna vingi ambavyo nimejifunza hususan usalama napokuwa natumia mitandao ya kijamii, kwamba nihakikishe kwamba kile kitu nachokuwa nakiposti ama nachokiweka kwenye mitandao ya kijamii na kuwa nimekichunguza ama naamini kwamba nikikiposti hakitaniletea madhara makubwa sana. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo nimejifunza kwamba wakati mwingine mimi naweza nikawa balozi wa kuzuia ama kupambana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, mfano mtandaoni pamoja na katika mazingira nayokuwa naishi na wenzangu.
Siku ya leo katika semina hii ya siku ya leo in Women in News tumejifunza mambo mbalimbali ikiwemo kulinda taarifa katika mitandao ama kulinda vyombo vya mtandao ambavyo tunavitumia, ili kwa njia nzuri ambapo unaweza utatumia hiyo njia itakulinda wewe, pia inatumika kulinda hata sehemu ambayo unafanyia kazi. Kwa mbali na hiyo pia tumeweza kusoma kuhusu social harassment ambayo nimejifunza namna bora ya kuweza kujilinda na hiyo kitu. Kwa hiyo nimenufaika na ni kozi nzuri sana.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.